Sasa tunapojadili mijadala hii, ninaamini wengi wanaoingia kwenye space kama hii uelewa wao ni mkubwa, lakini ninapata tabu sana ninaposikia watu wanasema kwamba mijadala hii inaongozwa na wanasiasa ambao wana interest zao hasa za vyeo. Lakini ukimchukulia mzee Warioba, mzee Warioba anataka cheo gani? Alishakuwa waziri mkuu, sidhani kama anahitaji cheo, lakini anaangalia mbele, namuona kama anaangalia 50 years to come, 100 years to come, kwamba tunahitaji tuwe na miongozo mizuri namna gani ya kujitawala. Lakini la pili, nakubaliana na wengine wanaodhani kwamba kuna wanasiasa ambao kweli wanataka katiba hii kwa interest zao. Hiyo sikatai kabisa. Lakini swala la kujiuliza, kwani katiba iliyopo sio ya wanasiasa? Ni wachungaji wangapi walikuwepo kuandika hii katiba au mashehe au hata wa kawaida kuiandika hii katiba mwaka 77? Tunaona kwamba ni wanasiasa tu hao walioandika, lakini watu hawaichallenge jinsi katiba ilivyoandikwa na ni watu wa aina gani, as if walioko madarakani wana hizo rights zote za kuown masuala ya katiba na namna gani tujigovern.
Ndio.
Lakini la tatu, Watanzania wana macho.
Mhm.
Some of us tumekuwa tested and proven kwamba hatupo kudai katiba au hatufanyi siasa kwa sababu tuna interest zetu. Nadhani mmetuona wengi. Wengi wetu tulikuwa na bei kubwa, hata wengine waliounga juhudi, lakini na wengine tulikuwa na nasaba na waliokuwa kwa madarakani walikuwa wananunua watu, lakini we refused. Heche angetaka kuwa bungeni saizi, angeweza kuwa bungeni saizi kama angekubali kucompromise. Hayo ni maslahi ambayo angeyapata na familia yake na watoto wake na ndugu zake, angebaki huko. Tundu Lissu amepigwa risasi, alafu mtu hapa anakuja anasema wanataka interest zao. Huyu mtu amenusurika kabisa kufa. Wakina dada Fatma, wakili Fatma Karume amenyang'anywa uwakili wake kwa sababu mtu anazungumza haki. Mbowe ameharibiwa biashara zake ambazo yeye amezaliwa katika one of the richest family in our country, amenyang'anywa familia zake, saizi yuko gerezani. Hiyo ni interest gani tunayoitaka? Maria, na wewe huwezi kusema ni mtu wa shida, lakini mko hapa mnazungumza. Ningewataja na wengine wakina Lema, wakina nani, watu wote tungetaka kununuliwa tukakubali. Mimi nilirefuse wote, you know that kwamba nilikataa magari ya Ikulu yamekuja kunichukua Segerea na alijaribu kulipiwa faini kwa uongo. Ningetaka kuwa mbunge wa Iringa mjini, I could have been a member of parliament up to now. Sasa kutuchanganya wote kwa kwamba wote tuna interest za kisiasa, ambayo hata hivyo na yenyewe sio, it's not wrong. Nani hana interest katika maisha yake? Lakini tunazungumza mambo ya msingi, kutaka katiba. Na hii katiba sio kitabu cha watu watano wanne wa Chadema, ni kuweka misingi mizuri ya nchi. Na kwa bahati mbaya sana kuna watu wengine wanachangia hapo, utasikia unajua wapinzani walikosea hapa, hawana ajenda. Come on please. Nilizani swali saa hizi tuelekeze kwamba badala ya kutulaumu wapinzani na watu wote tunaotaka katiba kwamba hatuna ajenda, tungejiuliza kwa nini watawala, kwa nini viongozi ambao wameshikilia utawala wanasababisha haya maumivu mpaka watu wanataka katiba, badala ya kuelekeza mashambulizi kwetu sisi ambao tuko kwenye maumivu. Yaani ni sawa na tembo, tembo kamkanyaga mkia panya, alafu wewe unasema wewe panya unavyoumia usinungunike sana, unatakiwa uwe na aina fulani ya kunungunika. Sisi tunateseka, wanatuletea mzigo mkubwa, mapolisi wanatupiga, wanaua watu, tunasema tuwe na kitu ambacho kila mtu atakuwa responsible kwenye utawala, kwenye kupata viongozi, muda wa kuwaondoa viongozi. Tunataka haki za kila mtu. Sasa mtu hapa anasema kwamba na kitu kibaya zaidi hapa tunachokiona watu wengi wanajadili hapa ni kwamba mtu anasema sisi maslahi yetu ni yapi? Mimi kama sio mwanasiasa nitakaa wapi? I am not safe if you are not safe. Siwezi kuwa comfortable hiyo if you are not comfortable. Ndio maana Martin Luther alisema injustice to one is injustice to all. Na haya mambo hatujifunzi kwenye history. Yule mchungaji Niemöller kule Ujerumani, wakati Hitler anatesa watu alisema mimi sio mwanaharakati hainihusu, mimi sio mwandishi wa habari hainihusu, wala mimi sio mkomunisti hainihusu. Walivyomwendea yeye, hakuwepo mwandishi wa habari wa kumsemea, hakuwepo mwanaharakati wa kumsemea, kwa sababu we need each other. Na isionekane kulizungumzia swala la haki na katiba ni la kikundi fulani cha watu ambao wanataka madaraka.
Ndio.
Baadhi yetu kama tungekuwa Angekuwa amejiunga na serikali akapewa hata cheo kikubwa, akawa anakamata watu wanaopiga piga kelele, analipwa pesa, angenyamaza tu. Kwa hiyo nachotaka kukisema, hii ni wito wa sisi sote kama Watanzania, Watanzania wenye nia njema wanaoipenda nchi watazungumzia haki za watu wasionewe, haki za machinga, haki za kina mama, za wanasiasa, haki za wafanyakazi, haki za mapolisi, haki za manesi. Tutazungumza, hiyo ndio kitu tunachokitaka. Na uhuru wa kisiasa, hatuwezi kuwa na nchi ambayo wengine kufanya mambo ya kisiasa ni halali, wengine kufanya mambo ya siasa sio halali. Kwa hiyo niseme kama alivyosema Heche, tuendelee kupiga kelele kama Watanzania wote kwa pamoja, tuone hili suala la kudai haki, kudai katiba mpya, kudai usawa sio la kikundi fulani cha watu.
Ndio.
Ninarudia tena, some of us we have been tested and proven. Yani hatuna shaka kabisa kwamba tungetaka madaraka tungeyapata, tungetaka kujikomba na kujipendekeza, we could have done that, lakini tumeamua kuishi kwamba hii haki hatuidai tu kwa sababu tukiwa wabunge, hata tukiwa nje ya bunge tunaweza tukaidai na tunaweza tukatetea wale ambao ni voiceless. We can speak for the weak. Ndio hasa ambacho Watanzania wote tunataka tuungane. Kwa hiyo nini kifanyike? Wote kwa pamoja tunahitaji kupaza sauti, tukishirikiana wote kwa pamoja bila kuwa wabinafsi, tukaondoa mambo ya kujipendekeza pendekeza, unafiki, uongo na uoga, tukasimamia haki, watu wapate nafasi kwa merit, sio kwa kujipendekeza pendekeza. Watu wanaona kitu cha kijani wanasema cha bluu kwa sababu anavizia vizia uteuzi. Hatuwezi kuendelea kwa namna hiyo. Dada Maria, kwa ajili ya muda na watu wengine wanazungumza, labda niache kwa watu wengine, lakini bila kupaza sauti haitatusaidia. Tupaze sauti, tupige kelele, tuwaumbue, tuwakosoe, kila kitu kiwe hadharani kusudi waone aibu kuendelea kufanya haya wanayo yafanya. Na dhana ya kusema kwamba eti siasa za Afrika tunataka ulaini laini, sio swala kwamba sio kina Msigwa tunataka ulaini. Ili swala la kutaka katiba mpya na usawa ni swala la kila mtu, sio swala la Watanzania. Mimi sio lazima niwe mbunge na ninaweza nisiwe mbunge kwa sababu nishakuwa mbunge miaka 10, lakini haimaanishi kwamba mimi nisipige kelele pale mtu anapoonewa. Mimi nikimwona mtu anaonewa kwenye daladala namtetea, nikiona mtu anaonewa kwenye biashara yake namtetea. Hii ndio dhana ya kwamba injustice to one is injustice to all. Kwa hiyo mimi nadhani tupige kelele, na naendelea kupongeza space kama hii, spaces kama hizi zinaendelea kuleta awareness kwenye jamii, na hii ni elimu ambayo mwingine amezungumza hapa, elimu ya uraia na watu kujua haki zao haijatolewa kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba watu wanadhani we have to beg kwamba Samia Suluhu yeye ndiye anatu own sisi na haki zetu zote, kitu ambacho sio sawa sawa. Yeye ni sehemu kama Watanzania wengine, amepewa dhamana ya kuhakikisha analinda uhai wa Watanzania, haki za Watanzania ambazo kimsingi sasa zinapindishwa. Nikushukuru sana dada Maria kwa kunipa.
Asante sana mchungaji, na kama utaweza kuendelea kuwepo, nadhani tutaendelea kupokea michango na labda kutakuwa na maswali au reaction. Baba Mwita karibu.
Sawa sawa.
Asante sana Baba Mwita, karibu sana. Pole, najua umepata changamoto kubwa sana ya kujiunga, lakini hatimaye umefanikiwa. Karibu.
Haya, asante sana shangazi, sijui mnanisikia?
Ya, tunakusikia vizuri, karibu.
Haya, nashukuru sana. Kwanza kabla sija jikita kwenye mada ya leo, ningependa tu kutoa ushauri.